Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kumezidi kukucha, kumezidi kuwa kutamu, yani katika soka linazidi kutamu. Kama tunavyojua tunaelekea katika AFCON 2019 ambayo inachezeka huko Misri, ambako kwa sasa macho na masikio mengi yote ya wapenzi watazamaji wa soka Afrika nzima na dunia yote kwa ujumla yanaelekea huko. Naam, huko kuna nini? Ni kwamba kombe la mataifa Afrika, yani nchi zote zinazojua kucheza soka ikiwepo Tanzania zilizo qualify kucheza soka la kimataifa, ni kwamba macho yote yanaelekea huko AFCON nchini Misri. Tukija katika soka letu tamu, soka letu tamu ambalo linachezeka sana katika vyombo vya habari ukiachana na uwanjani, kiasi kwamba linaleta raha kuanzia ndani na nje ya uwanja. Yani tunazungumzia soka letu la Tanzania, yani tunazungumzia soka la kibongo, soka la Tanzania bara ambalo kiukweli lina make headline Tanzania na East Africa kwa ujumla, kama sio Afrika nzima. Naam, tukizidi kuongelea hilo ni kwamba tetesi za usajili zimezidi kushika kasi na vitendo badala ya maneno vimezidi kushika kasi, na kama unavyojua sisi kama Wanavumbua TV tumepiga kambi katika vilabu vikongwe Tanzania, yani tunazungumzia Simba na Yanga, na hilo halina ubishi, kwani tumezidi kuwa ni chombo cha habari ambacho kimepata bahati ya kupata taarifa za ndani kabisa, yani za ndani, wanasema zile zilizojificha ambazo vyombo vingine vya habari kutokana na uvivu wao na kuto kujituma havijaweza kufanikiwa kupata hizo taarifa. Naam, leo taarifa tunayokuletea na ambayo ni exclusive, wanakuambia exclusive news. Naam, taarifa hizo zilizojificha za ndani ni kwamba kwa sasa fukuto limezidi kutokea katika benchi la ufundi la timu ya Simba dhidi ya uongozi wao. Yani tunazungumzia main sponsor, jitu lenye mapesa mengi, yeye tunazungumzia Mo Kassim Dewji ambaye kiukweli ndio mmiliki sasa halali wa timu ya Simba. Naam, taarifa zilizotufikia ni kwamba kocha wa timu hiyo, kiongozi wa benchi la ufundi la timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam, kocha Patrick Aussems, Mbelgiji huyu ameng'aka, amekuja juu baada ya kuonekana kabisa kwamba matakwa yake yote aliyoyaomba kuhusu usajili wa wachezaji hayajatekelezwa na imeonekana kuna sintofahamu au ubabaishaji kutoka kwa mkurugenzi, yani mmiliki wa timu hiyo, tunazungumzia Mo Dewji. Naam, katika taarifa zilizotufikia ni kwamba kocha Patrick Aussems amekuja juu baada ya kuona kabisa wapinzani wao wa jadi Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam wanasajili wachezaji wa maana kama kina Maybin Karengo, na pia wako katika hatua za kumsaka mchezaji ambaye ni wa muhimu sana ambaye Simba ilikuwa inamhitaji, tunazungumzia Walter Bwalya. Ukiachana na hilo ni kwamba wachezaji waliosajiliwa na Yanga kama kina Faruk Shikalo wameonekana ni wachezaji wa kimataifa kabisa. Hivyo anachoshangaa yeye kocha Patrick Aussems ni kwamba kabla hajaenda mapumzikoni nchini kwao Ubelgiji aliacha orodha ya majina ya wachezaji ambao Simba inatakiwa iwachukue, na akirifaa kutokana na kauli ambayo mmiliki wa timu hiyo Mo Dewji aliyosema kwamba kwa sasa Simba haitosajili wachezaji wa ndani, itasajili wachezaji wa level za kucheza Zamalek, TP Mazembe na timu zingine. Anashangaa kwamba wachezaji walioanza kusajiliwa Simba ni wachezaji wa kawaida ambao kiukweli kwanza walikuwepo Simba, wachezaji wa aina hiyo waliweza kuwepo Simba. Hakukuwa na haja ya kuchukua wachezaji ambao kiukweli hawatokuwa na msaada na Simba. Na akiliongelea hilo kwa hasira, Patrick Aussems anasema mwekezaji Mo Dewji aache ubaili, kwani maneno maneno yasaidii. Saizi ni muda wa vitendo, amwage hela mezani ili aweze kupata nyota wakubwa, kwani ana mashaka kwamba Simba msimu ujao kama itaendelea na wachezaji hao ambao kweli waliifanikishia mafanikio timu hiyo, lakini wachezaji wamechoka, wanahitaji damu mpya ili iweze kuwachangamsha, lakini kwa sasa haoni kwamba lolote linaweza kufanyika, na amekuwa mkali mwekezaji nani kocha huyu Patrick Aussems na kusema fika kabisa kwamba kama hakutakuwa na mabadiliko katika kikosi cha Simba anaweza kufikiria hatima yake.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.